Mara pale pakatikisika, wote wakajaa Roho, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Haleluya. Walipojaa Roho wakanena neno kwa ujasiri. Haleluya. Ndio maana huyo Roho tulio naye, huyo ambaye tumejaa tunafurika, tunapoondoka leo tukielekea kufanya uinjilisti, haleluya, tunanena kwa ujasiri, maanake tunaye Roho. Haleluya. Sio kwamba tumeambiwa enda tujikaze. Kujikaza utajikaza, ukichoka utakuwa loose. Haleluya. Mambo yataharibika. Lakini manake unayo Roho wa Mungu. Atakupa ujasiri wa neno lake. Haleluya. Atakupa neno lake ambalo utalipeana. Ukiandika mara nyingine tena, kanisa in bracket pamoja na Petro na Yohana. Mara nyingine tena kanisa pamoja na Petro na Yohana in bracket pamoja na wengine katika Matendo ya Mitume 2, wote walijazwa na Roho ama walijaa Roho na kusema neno la Mungu kwa ujasiri isiyo ya kawaida. Haleluya. Sio ya kawaida. And that's why some nirudie. Thank you. Niko hapa kwa sababu yako. Don't worry. Mara nyingine tena kanisa in bracket pamoja na Petro, kanisa pamoja na Petro na Yohana na wengine katika Matendo 2, wote walijazwa na Roho na kusema neno la Mungu kwa ujasiri isiyo ya kawaida. Haleluya. Walipojaa Roho, Petro, Yohana na kanisa kusanyiko, kilichofuatia ni walilinena neno la Mungu kwa ujasiri usio wa kawaida. Haleluya. Manake nguvu zilizokuwa zinawasukuma kufanya ile ilikuwa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Tusome Acts ama Matendo ya Mitume 6:8. Leo ni matendo tu, matendo, matendo.
Matendo ya Mitume 6 mstari wa 8.
8
Nasema, na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Ndio. Na Stefano akijaa neema na uwezo, bado ni nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Akijaa neema na uwezo, bado ni nguvu za Roho Mtakatifu. Amejaa Roho mwenye mamlaka, uwezo. Haleluya. Amejaa Roho mwenye mamlaka. Andika hapo hapo wapi? Matendo ya Mitume 6:8. Hapo Stefano chini ya nguvu na ushawishi wa Roho alifanya miujiza. Hakufanya kwa kile, lakini alifanya kwa uwezo. Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Kilichomsukuma kufanya ishara ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Manake Stefano alikuwa mtumishi wa Mungu aishi. Haleluya. Matendo ya Mitume 7. Matendo ya Mitume 7:55.
Matendo ya Mitume 7 mstari wa 55.
Yeah.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Nani huyu alikuwa amekaza macho?
Stefano. Haleluya. Kilichomwezesha kuona utukufu wa Mungu na Yesu akiwa amesimama ni nguvu za Mungu ambazo zilikuwa ndani yake. Haleluya. Pasipo nguvu za Mungu, pasipo Roho wa Mungu ndani yako, haleluya, wewe na Mungu ni mtu mbili tofauti. Kinachotufanya tuwe moja na Bwana ni Roho wake. Haleluya. Basi kama hatuna Roho wake, sisi ni vitu mbili tofauti. Na ndio maana nasemanga na ninarudia, mtoto wa Mungu ni yule aliyeamini. Haleluya. Wale waliompokea aliwapa nguvu kufanyika wana wa Mungu, ndio wale walioliamini neno lake. Haleluya. John 1:12. Wale waliompokea aliwapa nguvu ya kufanyika wana wa Mungu, ndio wale walioliamini neno lake. Ikiwa walimpokea akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, basi usipompokea hiyo uwezo hauna. Nguvu za Mungu zinamfanya Stefano katika mateso yale kuweza kumwona Mungu. Haleluya. Kuweza kumwona Bwana wake. Asingelikuwa nazo hangemuona. Andika hapo, tunaona tena hali hapo wapi? Hapo Matendo ya Mitume 7:55. Hapo tunaona tena hali akiwa amejaa Roho. Nani? Stefano. Hali akiwa amejaa Roho aliambatana na ufunuo wa kiungu. Haleluya. Ufunuo upi? Aliweza kumwona Bwana wake. Acts 13:9-10. Acts 13:9-10.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 9.
Yeah.
Anasema, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa ila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka.
Yeah. Yeah. Haleluya. Sauli anajaa Roho. Akishajaa Roho, Sauli ambaye ni Paulo anajaa Roho. Akishajaa Roho anapata uwezo wa kugundua roho chafu. Haleluya. Basi kama muamini hatufai kukaa in a comfortable zone na roho chafu na tuseme hatukulitambua ikiwa Roho wa Mungu yu ndani yetu. Haleluya. Tunastahili kulitambua. Unastahili uelewe mazingira. Haleluya. Jinsi ilivyo, unastahili uelewe mazingira. Usikuwe too comfortable. Sometimes we become comfortable in a wrong zone. Haleluya. Tunaye Roho wa Mungu ambaye hakuna mambo ya siri iliyofichika kwake. Haleluya. Basi tuwastahili kufahamu. Manake Paulo kama sio kujaa Roho, iendekawa tungeandikiwa mambo mengine. Lakini Biblia inasema wazi ya kwamba lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akiwa amejaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, hauachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Haleluya. Njia za muamini zimenyooka. Haleluya.
Lakini asambaratishaye yale njia ni adui shetani. Na si ati shetani anakaa ndani ya mwamini. Roho mbili hazikai mahali moja. Haleluya. Mwamini anaye roho wa Mungu, roho ya shetani hana. Ukimwona na tu vitu fulani ni kuiga. Haleluya. It is not his portion. Ama her portion. It is not. Andika, kumbuka kuwa Paulo alikuwa amejazwa Roho katika Matendo ya Mitume. Kumbuka kuwa Paulo alikuwa amejazwa Roho katika Matendo 9. Hiyo utajisomea Matendo 9:17, 18. Kumbuka kuwa Paulo alikuwa amejazwa Roho katika Matendo 9, Matendo 9, Acts 9 17 to 18, wakati ambapo Anania aliweka mikono juu yake. Wakati ambapo Anania aliweka mikono juu yake, hapo anajazwa na nguvu, hapo anajazwa na Roho tena na kusema na kutenda kimiujiza. Wakati ambapo Anania aliweka mikono juu yake, hapo anajazwa na Roho tena. Roho yupi? Anajazwa na Roho Mtakatifu tena na kusema na kutenda kimiujiza. Hiyo dhana, andika, hiyo dhana ya kujazwa Roho inaongelea waamini. Hiyo dhana ya kujazwa Roho inaongelea waamini wakiwa wanasukumwa na kushawishiwa. Hiyo dhana ya kujazwa Roho inaongelea waamini wakiwa wanasukumwa na kushawishiwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu, ama kuongozwa na Roho. Roho yupi? Roho Mtakatifu. Endeleza. Lakini ni Roho aliyetukalia leo, lakini ni Roho, yule Roho anayetusukuma ni Roho aliyetukalia leo tangu siku ya ukombozi. Si kwamba huyu Roho anakuja na kuondoka. Haleluya. Mwamini amekaliwa na Roho siku zote. Haleluya. Mwamini amekaliwa na Roho siku zote. Punde alipoliamini Injili, alikaliwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haondoki, hako pale. Ndio maana ubatizo wa Roho hufanyika mara moja. Haleluya. Lakini kujaa Roho ni kiendelezo. Haleluya. Ndio maana unaona katika Matendo ya Mitume akajaa Roho akatamka, akajaa Roho akasema, akajaa Roho akafanya. Lakini ubatizo wa Roho ni tulipoliamini neno, ilifanyika mara moja. Kujaa Roho tunajaa kwa uzoefu. Haleluya. Na huyu Roho ametukalia. Sasa ukisikia muamini akisema wacha niweke Yesu chini, nimalizane na hii shughuli, nikimaliza nitamkujia. Haleluya. Huwa haweki chini, ako tu naye hapo. Ni ile tu ameamua kufanya aibu aibu. Haleluya. Aibu aibu. Na huyu Roho anakaa ndani yetu milele. Ukitaka kuandika, andika in capital. Huyu Roho anakaa ndani yetu milele. Haondoki.
Mwamini anao uzima wa milele siku zote. Kile tunastahili kulifanyia kazi baada ya kuamini ni taji. Haleluya. Angalau usikose ka kitu. Isikuwe wakati watu wanavalishwa wanatembea na kipara yako tu ovyo ovyo pale, hakuna kitu umepewa. Hakuna. Ni sawa na mwenye ameenda campus. Watu wamesoma miaka 4. Imefika hepe pure ile ya kuvaa kofia na kutupa. Hauna la kutupa. Tunajua tu hapa. Sawa, ulienda university lakini huyu mtu either alianguka mtihani ama hakufanya. Haleluya. Kwa kama ulifanya na ukapita, unafaa kuwa miongoni wa hep hep hure. Haleluya. Yeah. So ukikosa hiyo ya kutupa juu, mwamini, fanya kazi. Haleluya. Paulo anaambia Timotheo, fanya kazi ya mwinjilisti, timiza huduma. Haleluya. Umekisha amini ni sawa. Basi kazi iko. Ukisikia tunaenda uinjilisti, twende tukafanye kazi. Haleluya. Hakuna siku mchungaji ataambiwa sasa simama hapa, ile Matthew alifanya tunakuvalisha, Otia alifanya tunakuvalisha, Joshua alifanya tunakuvalisha, Margaret alifanya tunakuvalisha. No. Yeye atavalishwa tu yake. Haleluya. Kila mtu atakuwa tu na yake. Si uliona watu wengine na vinyasa huko wakikuwa millionaires? Walikuwa wanakimbizana huko kwa kitu kweli kweli. Lakini siwezi jua huyo mtu mwenye alituharibia alitoka wapi. Mwenye alimtuma ni sawa tu. Kwa hiyo tuliharibiwa live. Tuliharibiwa. Watu wamekuwa millionaires kwa bidii, haleluya. Na sisi lazima tusiokoke tena tukae. Taji lazima, haleluya. Sasa sisi tunaenda hizo milioni za kiroho ambazo hazionekani, wale wamepokea za kuonekana. Watu wamekuwa millionaires kwa kuvaa kinyasa na kukimbiza kwa kitu karaundi hivi. Ha! Enyewe ujuangi mali inatokea. Glory to Jesus. Ujuangi mali inatokea. Tuandike. Hiyo gani? Endeleza kuandika hiyo. Tunafundishwa na Paulo kudumu na kuwa na maisha yaliyojaa Roho au kujazwa. Hiyo tunafundishwa na Paulo kudumu kuwa na maisha yaliyojaa Roho au kujazwa mara nyingi kadiri inavyowezekana. Haleluya. Tukujaa Roho haina vipimo, haina viwango, haina siku kwamba leo nitajaa, kesho sijaa. Ya. Inafaa ikuwe maisha yetu ya kawaida. Haleluya. Maisha ya mwamini inafaa ikuwe, kujaa Roho inafaa ikuwe maisha yetu ya kawaida. Haleluya. Ni kama kunena kwa lugha. That is our language. Haleluya. When you join the heavenly home, tukifika sasa viwango vyetu vya kuamini, ama tukifika katika kusanyiko la waumini, haleluya, tunao lugha moja ambayo inaitwa kunena kwa ndimi. Haleluya. So tunapoanza kunena kwa ndimi ni kitu iko uniform kwetu. Haleluya. Hapo hatuna huyu, hatuna huyu, bali tunanena kwa lugha, manake ni kupitia ushawishi wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Waefeso 5 19, 18, 19. Ephesians 5. Ephesians 5.
Efeso 5.
Yeah.
Mstari wa 18.
Mstari wa 5. Waefeso 5 mstari wa 18. Sawa. Thank you. Go.
Anasema tena msilewe kwa mvinyo,
Tena msilewe kwa mvinyo Yeah.
ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Yeah. Wow. So tukijaa Roho kuna mambo tunastahili kufanya. Haleluya. Yeah. Ametuambia sio kwa mvinyo. Haleluya. Yeah, 'cause hata ule wa mvinyo akilewa ana shughuli zake. Haleluya. Umewahi kutana na mtu mlevi kama hajakunywa pombe?
Kama hajapita pale akachapa tap tap. Mnyamavu. Kunyamavu ndio kunyamaza. Good Kiswahili good. Mnyamavu. Lakini akikunywa kale kamaji, kwanza hii ingine inaitwanga chang'aa. Utaona tu baba ya mtu anapiga tu kelele kwa kijiji. Alafu mimi na wewe tunataka tukijaa roho tunakaa wangwana, si ndio? Nasema mimi nimejaa roho na umejifinyilia kwa kiti. Kwanza tuko na vitu zingine hapo, kisha kaa katikati zinakufinya pande hii na pande hii. Mimi nimejaa roho. Hapana. Biblia inasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Ufisadi ni vile vitu zisizopendeza. Yeah? Bali mjazwe roho. Haleluya. Tujazwe roho. Na tukishajazwa roho nini inafanyika? Ndio hiki kenye kinafanyika. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Haleluya. Tukishajaa kuna dhihirisho. Jinsi mitume walivyojaa roho ilidhihirika, walidhihirisha. Nasi tukijaa roho inadhihirika. Haleluya. Ukijaa roho unatamka maneno ya ushindi. Haleluya. Na wakati mwingine tujifunze. Unaona kama leo stima haikukua, si ndio? Si tumekuja nimepata iko. Ndio baba aliniambia jana kuna stima huko. Jana haikuwa. So, ikiwa nimekerwa na stima kutokuwa, haleluya. Niseme tu yenyewe moyo wangu hajafurahia stima iko. Haleluya. Unajua jinsi ambavyo tunazidi kukua, tutofautishe Mungu akisema na mimi nikisema. Haleluya. Paulo akasema nilipoona tabia yao katika kuabudu sanamu, moyo wake ulihuzunika. Haleluya. Hakusema moyo wa Mungu. Lakini manake Paulo ni muamini wa Kristo, yu roho moja pamoja na Kristo. Basi roho wa Mungu akishuhudia pamoja na roho wa Paulo haikufurahia ile ibada. Haleluya. Unajua saa zingine utaharibu vitu ukisema Mungu. Tunaabudu Mungu asiharibu. Haleluya. Tena nikikasirika wacha tu nisema hapo nimekasirika. Nisiseme Mungu amekasirika. Maandiko iko wapi? Muamini siku zote tufanye kile kitu ambacho tutasimama na maandiko. Haleluya. As a believer, kile tunafanya, let us have the foundation here. Haleluya. Kuna wakati mtumishi wa Mungu Matthew alitufundisha kuwa kupiga piga makofi huku ambako tulikuwa tumekuzoea, tulilelewa ndani, kumbe haikuwa inapigiwa Mungu. Haleluya. Na akathibitisha na maandiko. Wakati mwingi ilikuwa kejeli, haleluya, kwa watumishi wa Mungu. Lakini ni ukweli, lakini manake uongo ulitangulia. Sasa wewe ukija na hiyo ukweli, watu wanaona hiyo ndio uongo. Haimaanishi ukiishi na uongo miaka 50 ni ukweli. Haleluya. Ukweli inaweza kuja siku moja baada ya miaka 50 ukiwa umekaa katika uongo. Chochote unachokifanya wacha ukithibitishe na maandiko. Haleluya. Na ndio maana muamini anastahili kuwa mwangalifu sana katika shughuli zake. Haleluya. Usifanye kitu kwa kutimiza tamaa zako alafu kesho useme niko sawa. Haleluya. Kitu ya kwanza utakuwa unaibisha kanisa la Mungu. Haleluya. So let us be careful in anything we do, because if we cannot stand with the scripture to support anything we are doing, therefore it is not part of us. Hallelujah. It is not part of us. Kuwa mwepesi wa kuthibitisha kile unafanya na maandiko. Unaimba, wamesema sasa ni wakati wa sifa. Kwanza hapo wakisema tu ni sifa, piano inabadilishwa, sijui venye mnaziitanga, sijui tempo, what, I don't know.
Unaona mtu anakaza mshipi, anavuta longi, sasa ni sifa. Haleluya. Ni nani alikuambia ya kwamba katika kusifu Mungu lazima mwimbo iende mbio? Mengine Kuna tu venye tunaweza sifu tu Mungu ukitamka maneno moja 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 na unatembea. Haleluya. So mambo mengine tunaiga manake tuliyapata na kumbe sio kweli. Haleluya. Wewe. Sasa inaenda mbio. Andika, tunaweza kutimisha kuwa kujazwa Roho. Tunaweza kutimisha kuwa kujazwa Roho kunapaswa kuwa inatokea mara kwa mara. Tunaweza timisha kuwa kujazwa Roho napaswa kuwa inatokea mara kwa mara kwa mwendelezo, in bracket regular occurrence, kwa mwamini. Ujao wa Roho inafaa iwe mara kwa mara kwa maisha ya mwamini. Haleluya. In regular occurrence. Endeleza hiyo sentensi. Baada ya kumpokea Roho katika wokovu, baada ya kumpokea Roho katika wokovu, lazima twende mbele, lazima twende mbele na kuwa tunajaa Roho kwa uendelevu. Sawa, ulimpokea Roho ulipookoka, ulipoamini, basi iwe ni uendelevu wa wewe kujaa Roho, nguvu za Roho Mtakatifu. Andika katika kitabu cha Matendo ya Mitume, katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona uzoefu huu ukiambatana mara nyingi na kunena kwa lugha. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona uzoefu huu ukiambatana mara nyingi na kunena kwa lugha na kutabiri. Andika haya, utafanya reference baadaye. Acts 2:4, Acts 10:44. Acts 10:44. Acts 2:4, Acts 10. Acts 10:44 to 49, alafu Acts 19:6. Acts 2:4, Acts 10:44 to 49, Acts 19:6. Lakini lazima pia, lakini endeleza, lakini lazima pia izalishe matamshi ya kiungu, matamshi ya kiungu, mafunuo, miujiza, ujasiri, furaha, unyenyekevu na yanayofanana na hayo vile, na yanayofanana na hayo. Hayo gani? Kiungu, mafunuo, miujiza, ujasiri, furaha, unyenyekevu, yanayofanana na hayo vile yanakuwa yanazidi jitihada za kibinadamu. Haleluya. Glory to Jesus. Nashukuru Mungu kwa umbali huo. Ilikuwa Januari nilipoanza fundisho hilo la ubatizo. Tukaona ubatizo wa Yohana Ulikuwa na maana gani? Haleluya. Na tukagundua tofauti iliyoishi baina ya ubatizo wa Yohana na ubatizo wa Yesu Kristo ama ubatizo wa Roho. Haleluya. Furaha yangu ninapofika kikomo ya ubatizo part 1, part 2, mchungaji baba yetu ako na fundisho anayosafiri nayo ambayo ni 2 in 1. Haleluya. Ambayo kuna sehemu inaongelea ubatizo. Haleluya. Akiendeleza itatusaidia kushikanisha mambo tukisafiri. Haleluya. Siku zote ishi ukijua ya kwamba ubatizo wa maji ilikuwa kiashiria, haina maana yoyote katika maisha ya mwamini leo hii. Haleluya. Kristo alikisha kuja, Yohana akasema inabidi nishuke na yeye apande. Haleluya. Ubatizo ambao Yesu alituletea kwa njia ya kuliamini neno lake ndio ile tulio nayo leo hii. Na ndio maana tuliona wanafunzi wa Apolo japo walibatizwa katika maji wakati huo, ubatizo wa Yohana haikuwasaidia katika mambo yao ya kiroho. Haleluya. Dhihirisho tosha ya kwamba ubatizo wa maji hauna msaada katika maisha ya mwamini leo hii. Haleluya. Tusimame kwa miguu. Asanteni sana kwa kuwa wavumilivu huo muda wote. Asanteni sana kwa kuwa wavumilivu kwa huo muda wote. Nitakaporudi nitarudi na fundisho nyingine. Shida ni hiyo ambayo nitarudi nayo. Sijui kama nitakuja kuimaliza 2027. I don't know. Sijui kama nitaimaliza 2027. Lakini nikirudi nitarudi na ingine. So uinue tu mikono yako.